Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer simnamsani kwela msa Kiislamu baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ivino haluse simneterani dua ya kombe da kutibu unyonje wa kisawi pamoja wa kijini. Idua hiyo nchintu gani chikuhitajika? Ongwa uandae zafarani yako na uandae ngozi ya kondo, uandae ngozi ya kondo, ngozi ya ngoto. Ingoto no igeuke kwamba kuhakikisha kwamba kuichinja umwenye, kuichinja kihalali, sio kwamba igeuke kwamba itoiwa nyundo. Baada yaho unapata ngozi yako ya kondo na zafarani yako. Ingozi yako kaneva ina nyama nyama kuno pande unokuandikira kuno, ongwa uwalave uko chikuandikira ni kuno chongwa chiwandike sura na aya zikutongera. Ya kwanza chongigwa chiwandike Suratul Ikhlas ambao ni qul huwallahu, alafu chiwandike Suratul Nas birabbin nas. Baada yaho chiwandike Suratul Falaq birabbil Falaq. Baada yaho chongigwa chiwandike Ayatul Kursiyu. Baada ya Ayatul Kursiyu chongigwa chiwandike Suratul Nashra. Kila sura nikandire hano ongwa iwandike mara nthatu, kila sura uiwandike mara nthatu. Baada yaho ongwa umalizie kuandika na abjad. Abjad huwa zuhutwi kaliman safan qarashat sakhadhadhak, ongwa iwandike mara saba. Baada yaho na usole.